Rigathi Gachagua hii leo amefungua rasmi maonyesho ya kimataifa katika kaunti ya Mombasa. Aidha, Gachagua ameangazia mauaji ya kiholela yanayosemekana kutekelezwa na maafisa wa polisi huku akilaani vitendo hivyo. Naibu Rais katika hotuba yake alisisitiza msimamo wa serikali wa kamwe kutotumia maafisa wa polisi kutekeleza mauaji, huku akiahidi kushughulikia maslahi ya polisi nchini.
Society Chief Executive Officer.
Akizungumza katika hafla hiyo ya maonyesho ya kimataifa katika kaunti ya Mombasa, Naibu Rais Rigathi Gachagua alikashifu mauaji ya kiholela ambayo yamesemekana kutekelezwa na maafisa wa polisi nchini.
You have seen matters of extrajudicial killings that were happening under the reign of the former DCI. Here in Mombasa, there are many cases of extrajudicial killings. Young men have disappeared without trace. Those are things that must come to an end.
Hapo awali, Rais William Ruto aliagiza kutupiliwa mbali kwa kitengo maalum cha polisi cha SSU. Maafisa 9 sasa wana kesi inayowahusisha kutoweka kwa Wahindi wawili na dereva wao. Watatu hao wanadaiwa kuuawa katika msitu wa Aberdare na maafisa wa polisi waliokuwa katika kitengo hicho cha SSU.
Please follow the Constitution and the police service orders in the execution of your duties. Don't agree to obey unlawful orders because you will be held to account. We want a just, equitable society where there is justice for everybody, where there is equity, and where the police, their work is to facilitate good living, protect life and property, and make sure that criminals are removed from amidst law-abiding Kenyans.
Hata hivyo, Gachagua ameahidi kuzingatia maslahi ya maafisa wa polisi huku akisema kuwa serikali ya Ruto itawaongezea mshahara ili wajibike.
Tunajua mumeumia sana tangu Mwai Kibaki aondoke, hamjapata nyongeza ya mshahara na marupurupu. Tutaweka kamati hivi karibuni ya kuangalia mambo ya police officers and prisons officers, their terms and conditions of service, with a view of improving their remuneration, allowances, and other matters of promotion, risk allowance, and all things, other matters that cause concern within the service. Mukipewa mshahara kitu kikubwa, muachane na mambo ya kitu kidogo, kwa sababu hakuna haja, ndio tuweze kuendelea mbele.
Jamaa za wale waliouawa wanazidi kuomba serikali ihakikishe haki imetendeka na watekelezaji wa mauaji hayo wametiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua za kisheria. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Naam.